Mtu anakwambia usinijudge kwa sababu mimi ni mtoto wa Mungu, Mungu ananipenda vile niko. Yeye anakupenda vile uko, lakini take time to grow. Ndiyo maana David anapakaliwa mafuta akiwa na 17 years, lakini hapatiwi ufalme na 17 years. He's anointed vile yuko, but he takes time. Alichukua 13 years Mungu akimtayarisha. By the time achukua ufalme, he's a mature guy. Because the kingdom is not given to children. Hata Biblia inasema mtoto akipokea urithi na bado ni mtoto, hiyo urithi inapatiwaga mtu mzima amchungie mpaka wakati atakomaa. Najua hujaisoma hiyo part. It is in your Bible, look for it. Mtoto kama ni mtoto mdogo, hata yuko na urithi hapewagwi. Bwana Yesu asifiwe. You can have an inheritance, lakini grow. Watu wengi wako na upako, lakini upako imeishia hewani kwa sababu walikataa kukomaa. Upako ikapotea. Ndio ile tunaishi na ushuhuda ya kusema mimi ungepatana na mimi 5 years ago, nilikuwa naimba. What happened today? Bwana Yesu asifiwe. Ungekutana na mimi zile miaka, nyie hamjafanya kitu bado. Ungetupata zile miaka. Si tulikuwa tuna evangelize, tulikuwa tunatembea milango kwa milango. Nyinyi hata mfanyi kitu sahi, ni sawa. Lakini sahi unafanya nini? Kwa sababu ya kutokukoma, vitu zinakufia. Mungu anaichukua, anapatia mtu mwenye amekomaa. Na hivyo ndo watu wengi kwa ulimwengu wa roho, neema zimechukuliwa kwa sababu tulikataa kukomaa. Mungu akachukua akapatia mtu mwingine mwenye anaona huyu amekomaa, anaweza itumia vizuri. Bwana Yesu asifiwe.